Naam, asante sana. Kwa jina ni TeddyOtieno, mwanahabari hapa Royal Media Services. Na labda tu kuchanganua ishu ya Russia na Ukraine ni kwamba mwaka wa 1991 Russia na Ukraine walikuwepo wote katika muungano wa USSR, yani Soviet Union. Lakini USSR ilipovunjika mwaka wa 1991, Ukraine basi wakawa ni kama independent state na Russia wakawa pia ni independent state kivyao. Ila kulikuwepo na issue ambapo Russia wakaamua kuchukua peninsula ambayo inajulikana kama Crimean Peninsula ambayo iko katika Ukraine. So kwa hivyo walivyochukua Crimea ikawa ni kama ambaye wale wanamgambo ambao walikuwa wanapigana kule Russia waliungana nao wakaingia Ukraine wakaanza kupigana vita kule. Rais wa Russia Vladimir Putin akiwa anasema kwamba wale wanamgambo ambao walikuwa wameenda kule kupigana Ukraine ni waasi tu au ni wale watu ambao wameenda pale kusaidia. But this was not the case because ilipofika mwaka 2014 rais wa Ukraine wakati huo Viktor Yanukovych aliweza kuungana na Putin, yani Moscow. So kwa hiyo wengi pale Ukraine hawakufurahia jambo hilo. Kwa hiyo walitokea wakaungana na manchi za kule Uingereza, Marekani na wale ambao wanajulikana kama EU. So kwa hiyo kulikuwa na mvutano mkuu kule Ukraine mwaka huo huo ambapo kukawa na protests in the capital Kiev. Na tukaona kuwa kukawa na vita, watu wengi walikufa, watu walipoteza maisha yao, na kuna idadi kama vile watu kama 140,000 waliweza kufariki kulingana na serikali ya Ukraine. Ilipofika mwaka wa 2014 kukawa na hiyo vita, Putin naye akaona kwamba huyu rais ambaye umemkataa kule Ukraine na ndiye nilikuwa naelewana naye sana, itabidi pia nami nionyeshe ninamieleka. So ikawa ni kama ambaye kukawa na ile tunaita ku overthrow. Yule rais akaweza kufukuzwa, akakimbia, akatorokea Moscow, na alipofika Moscow Ukraine kukawa na nini, kura. Ndiposa sasa Volodymyr Zelensky ambaye ni rais wa sasa wa Ukraine, ambaye alikuwa ni mcheshi, yani comedian, akawa front runner kwa ile kura, akapata asilimia 73 na akawa rais. Ila alipotoa uongozi akaweza kushikana sana na United States na European Union, jambo ambalo halikumfurahisha sana rais wa Russia au Urusi Vladimir Putin. Kwa hiyo kukawa na mvurugano, na mvurugano huo ukaelekea mpaka pale ambapo tunaziita breakaway regions, Luhansk na Donetsk. So wakati vita ilipozuka kule, ikawa ni Putin anawasupport, yani akapeleka military kule kuweza kusupport hizo breakaway regions, maanake alisema ni independent states. So zikiwa ni independent regions, Putin alisema Ukraine, there is no way ambapo Ukraine wataweza kuingilia hiyo vita. Sasa ndo vita ikaanza wiki hii, siku ya Alhamisi alivyotangaza kuwa the two breakaway regions zitakuwa ni separate na ni independent, basi vita ikazuka Ukraine. Huko wanasema hizi regions za kwetu, Russia nao wanasema hawa ni independent. Lakini swala kubwa sana hapa ambalo tunafaa kuangazia ni kuwa Russia ni nini haswa wanachokitaka. Na swali hapa si ni nini ambacho wanachokitaka, ila ni nini ambacho hawakitaki. Na hapa Russia hawataki Ukraine iweze kujiunga na NATO, yani North Atlantic Treaty Organization, yani NATO. Maanake unajua NATO kuna nchi kama 30 hivi, ikiwepo Amerika yani USA na zinginezo ambazo ziko kule EU. Na wajua kama kawaida ya masuala ya international law itawezekana kujulikana kwamba kama nchi yoyote ile iko ndani ya NATO, basi if one of us akiwa attacked, itabidi wale wengine wote waje kwa mkusanyo au kwa mkusanyiko na waweze kudefend their fellow NATO member state. Kwa hiyo hayo ndo yanayojiri kule Urusi na Ukraini. TeddyOtieno, asante.